Na mpenzi mtazamaji wa Lengo TV, tumekutana na director hapa toka upande wa Tanzania. Kumbuka hii ni Lengo TV, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili wengine wakapata hizi habari na ukaweza kutuwezesha zaidi. Mambo vipi?
Safi.
Hebu unaitwa nani na unashughulika na nini katika hii filamu?
Naitwa Salum Kibunda, director kutoka Tanzania.
Ndio, Salum Kibunda. Una direct hii filamu, ni filamu yako ya ngapi kudirect na kuna changamoto zipi hasa ambazo unakutana nazo katika mazingira ya huku Kilimanjaro?
Filamu yangu ya kama 30 hivi, na changamoto ninazokutana nazo huku Kilimanjaro, kwanza baridi kali sana, tofauti na maeneo mengine ambayo nimewahi kwenda kudirect cinema. Na ila nilichofurahishwa tu location yao ni nzuri, mandhari mazuri, muonekano mzuri. Yaani ikiwa hata kama story haibebi, lakini location inaweza ikabeba.
Ndio, changamoto uliozungumzia hapa ni baridi. Mpenzi mtazamaji wa Lengo TV, tupo jirani kabisa na mlima Kilimanjaro, ndo icon kubwa sana ya Tanzania. Na tukiendelea, Salum Kibunda, ni unakutana na wasanii wa aina mbalimbali. Wasanii hasa wana changamoto gani? Like, tunakuta kwamba madirekta hawajulikani mara nyingi na wasanii wanakuwa wakubwa na wana changamoto nyingi. Hasa zipi ambazo umekutana nazo wewe kama director na umefanya kazi na wasanii wa aina gani, wakubwa ama wadogo?
Nimefanya kazi na wasanii wa aina mbalimbali, wakiwa wakubwa na wadogo pia. Changamoto kubwa ilikuwepo jinsi vya kushika script inakuwa mtihani sana, hususani wasanii wale ambao wanaanza, kwa sababu inakuwa ni kazi kubwa sana kumfundisha wakati huu tayari uko location, na wakati mwingine mtu anafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo kama director natimiza wajibu wangu tu wa kile ambacho nakifahamu, kumfundisha na kumrekebisha vizuri, tofauti na madirekta wengine labda anaanza sasa kuwa mkali sana. Mimi sio mkali, natumia kazi yangu katika kuboresha yule msanii ambaye namkuta, kwa sababu hilo ndio jukumu langu kubwa. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo ya kushika script, naweza ukatumia muda mrefu kwa ajili ya kumrekebisha msanii mmoja.
Bado mnaendelea kutengeneza filamu na tunaona kabisa hapa Tanzania, kwa upande huu wa Tanzania soko la filamu wanasema limeyumba. Nyinyi mmejipanga vipi hasa katika kuandaa hii filamu na soko lake mmejipanga vipi katika kutekeleza kupanda hili soko, na hasa najua kwamba mnafanya hizi kazi ili mradi maisha yaweze kuendelea.
Wengi wanasema soko limeyumba, ila mimi naamini soko halijayumba, isipokuwa wale ambao waliotutangulia walifanya kazi ambazo nzuri. Sasa sisi ambao tupo huku tunataka kufanya kama zile walizofanya, ndio hapo tunapoona soko limeyumba. Lakini kama tutafanya tofauti na wao, soko lipo. Na awali kulikuwa lazima kuwe na msanii maarufu kwenye sinema ndio watu watanunua sinema. Sasa hivi hiyo hakuna. Yeyote ambaye atafanya story nzuri, kameramani mzuri, editor mzuri, director umefanya kazi yako vizuri na cast zilikuwa nzuri, soko lipo.
Kuna mchanganyiko wa wasanii kutoka Kenya na Tanzania.
Ndio.
Unauonaje huu jirani?
Na ujirani ni mzuri sana na nimefarijika kufanya collab na Wakenya kwa sababu mara nyingi nafanya na Watanzania peke yake. Sasa tuko na Wakenya na changamoto ilikuwepo lugha kidogo, wao Kiswahili sio sana, wanatumia Kiingereza na Kiswahili, lakini sisi Watanzania tunatumia sana Kiswahili. Kwa hiyo wakati mwingine tunatumia uzoefu wetu tuliokuwa nao ili kwenda sawa na hayo mambo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio mpenzi mtazamaji wa Lengo TV, bado upo na sisi katika huku Naro Moru Kilimanjaro, ni upande huu wa Tanzania ambao Watanzania wenyewe ndio wenyeji wa hii kambi na Wakenya wamekuja wote kushirikiana katika kutengeneza hii kazi. Kuna baridi kweli kweli na mvua ya hewa kama hivi unavyoiona, kuna mvua ambao pia ni changamoto mojawapo katika kuandaa hii kazi. Karibu tuendelee na wasanii wengine. Kuna wasanii mbalimbali kule kama unavyoona na wapo katika kushughulika na hizi kazi. Hii mpenzi mtazamaji, hii ni sanaa simulizi zile ambazo habari tulikuwa tunasimuliwa na babu zetu, hadithi za kina Mfalme Chui na Mfalme Simba, lakini leo hii tunapaswa tujue wazi kwamba haya maigizo ni zile zile hadithi, lakini zimewekwa tu katika mfumo wa kidigitali, tunaziona katika TV. Karibu tuendelee kuwahoji wengine, kwa sababu kuna mengi sana unapaswa uyajue na mengi huyajui na unapaswa uyajue vile vile. Karibu sana.